Yeye kama yeye bwana alikuwa akinishauri mambo mengi tu mazuri, alikuwa akiniambia na kunisii nisiwe kama watu wengine, mambo kama ya ulevi ulevi nisiwe na vitumia vinywaji kama hivyo, yani mambo mazuri tu alikuwa akinisihi vingi tu, yani siwezi nikahadisia vingi kwa sababu ni vingi sana. Mimi ningependa kusema tu Mungu alaze nani roho yake mahali pema peponi kabisa, kwa sababu ndugu yangu namisi sana. Yani nikifikiria mambo yake ambayo alikuwa akinishauri na kunitendea, yani wakati mwingine nahuzunika sana. Ndio, mimi nilikuwa nahitaji kabisa support kwa sababu kwa mazingira ninayo mimi na hali ambayo mnaniona hapa kwenye kamera, yani ni maisha magumu sana kabisa, japokuwa najitahidi kwa sababu ni kipaji changu, siwezi nikaacha kipaji changu, lakini nilikuwa nahitaji sana support, na naweza nikasema kwa mtu yoyote yule ambaye ana moyo wa huruma, basi atoe chochote kitu kwa ajili yangu. Kila nikitafakari mawazo yanikumba jamani, hivi nilivyoumbika jamani, kwani nimekosa nini? Mungu ndo aliyeniumba, siwezi kumpinga jamani. Sasa kwa nini mkiniona mnanicheka hadharani? Natamani nivuke ng'ambo, ila naishia njiani. Najitahidi kikomando, najua ipo siku nitaweni. God bless maisha yangu, ili kesho niwe na kwangu. God bless maisha yangu, ke niwe na kwangu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ongoza Bini DJ. Nyuma ya kamera yupo Maston Bwana Creator. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye peji zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kushare zetu ili uweze kupata update zetu. Bana leo bana nimekutana na kaka Sele hapa, jirani yake na kaka yetu ambaye alituacha. Hivyo basi tumeona kwamba tuweze kuja kupiga naye story, japo nyuma hilo kuna lingine ambalo labda tunaweza kulizungumzia, lakini pointi ni mbili tunataka tuweze kumzungumzia braza yetu ambaye alituacha. Alikuwa ni rafiki yake wa muda mrefu, na kama anavyosema kwamba ana majonzi makubwa kuhusiana na kaka yetu alivyotuacha, kitu gani ambacho atabaki anakimisi kutoka kwake. Hivyo basi tumeona kwamba tuweze kuja kupiga naye story kuhusiana na kitu kama hicho. Hivyo basi uweze kutufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Ngoja tuweze kusogeza maiki ili kuweza kujua mengi zaidi. Bana, mambo
Poa,
endeleaje? Na
tunaendelea salama,
pole sana kwa huu msiba ambao umetokea.
tumeshapoa.
Naona kwamba wewe ulikuwa na majonzi na huyu mtu aiza kaka yetu ambaye alituacha. Wewe ulikuwa na nasikia kwamba ulikuwa ukimuita kwa jina lingine la tofauti kidogo. Sasa sijui wewe ulikuwa unamuita
Mimi kabisa nilikuwa namuita kwa jina la Masa.
Masa
Lakini sio jina lake la kizalikio. Jina lake la kizalikio ni Heritier.
Heritier. Ya, Heritier mlianza kuwa naye na urafiki kuanzia mwaka gani? Na mlianza kukutana wapi?
Heritier imeshakuwa kitambo kabisa tumekutana naye. Zilikuwa tu sehemu sehemu ambazo zilikuwa zieleweki tu, alafu tukakutana naye, akaamua kunipenda na mimi nikampenda pia, tukawa kama marafiki. Zaidi zaidi nilikuwa nikikutana naye kwenye bar, alikuwa kama muuza pombe hivi. Hapo ndo nilikuwa nazoea sana kukutana naye kwa sababu ile ndio ilikuwa sehemu yake yenye alikuwa anakaa. Yani nikitaka kukutana naye naelekea pale, naenda kukutana naye.
Na pale mlikuwa mkienda kukutana kwa dhamira gani? Labda kitu gani ambacho mlikuwa mnaenda kukizungumza, aza kitu gani ambacho mlikuwa mnaenda kukifanya?
Yeye kama yeye bwana alikuwa akinishauri mambo mengi tu mazuri, alikuwa akiniambia na kunisii nisiwe kama watu wengine, mambo kama ya ulevi ulevi nisiwe na vitumia vinywaji kama hivyo, yani mambo mazuri tu alikuwa akinisihi vingi tu, yani siwezi nikahadisia vingi kwa sababu ni vingi sana.
Kwa hiyo kwa rafiki yako jinsi ametutoka, kwa hiyo kitu gani ambacho basi utabaki unakimisi kutoka kwake?
Yani jamaa yule alikuwa mcheshi, Mtu mwenye hekima zake, ninapopata shida ananisaidia, mnapoumwa anamnunulia vidonge, yani mambo mengi tu, na haya yote tu nabaki na yamisi kwake. Yeah.
Ya. Sasa Heritier alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiuza pombe, aidha alikuwa anasimamia baa. Kwa upande wako wewe ulikuwa unamshauri kuhusiana na ile kazi ambayo alikuwa akifanya, aidha wewe uliona tu kwamba ni mambo ya kutafuta, ngoja tu aachane nayo?
Mimi nilikuwa nikiona tu ni mambo ya kutafuta, kwa sababu kwenye tafuta mtu huwezi jua wapi utakapopata riski yako. Na hususan hii mazingira ya kambini ndo hivyo tu.
Baada yeye ya kuwa na mke wake pale, akawa amepata watoto wa sita, na katika hao watoto sita mapacha akawa wametutoka. Hivi kwenye msiba wake ulikuwepo wa watoto wake?
Watoto wake kuna baadhi walikuwepo.
Anasema wewe kwa pale ambapo alipata msiba wa watoto wake ulikuwepo pale kwenye msiba?
Kwenye msiba hapana, mimi sikuwepo kabisa.
Haukuwepo.
Kwa sababu wakati ule na mimi nilikuwa naumwa sana. Yeah.
Hakubahatika kuwa pale.
Sikubahatika kabisa, bali nilikwenda kwenye msiba baada ya msiba kuisha, nikaenda kumwikalisha yeye pale, yeye kama rafiki yangu, kumfariji fariji pale.
Wewe ulimfariji kama siku ngapi?
Nilimfariji kama siku 4 hivi.
Kama siku. Basi Mungu ailaze roho ya kaka yetu mahali pema peponi, maana tutamisi sana kwa majirani pamoja na marafiki. Kama unavyotuona hivi, tupo na kaka Sele hapa tukiwa tunapiga naye story kuhusiana na kaka yetu alivyotuacha. Hivyo basi tungependa kujua aidha kukupa neno basi uweze kumwaga popote pale alipokwenda, ili roho yake iweze kulala mahali pema peponi.
Mimi ningependa kusema tu Mungu alaze nani roho yake mahali pema peponi kabisa, kwa sababu ndugu yangu namisi sana. Yani nikifikiria mambo yake ambayo alikuwa akinishauri na kunitendea, yani wakati mwingine nahuzunika sana. Ndio.
Asante sana. Basi ni kitu ambacho kinahuzunisha, na labda ningependa kujua nyuma ya kaka Sele kuna mtu gani mwingine wa tofauti na kaka Sele?
Kuna mtu gani?
Labda mtu nani, kaka Sele ni mtu fulani hivi, labda ana kipaji fulani, anajishughulisha na kitu fulani. Yani ningependa kujua hapo nyuma wewe upo kama nani
Hapo nyuma mimi ni kama mwimbaji.
unaimba?
Mimi naimba kabisa, japokuwa sijawa na ile management wa kunisupport sana, najitahidi kwa uwezo wangu kama Mungu alivyonijalia, najilipia studio mwenyewe na kila kitu mwenyewe.
Kwa hivi sasa ushawahi kutoa nyimbo ngapi?
Kwa sasa mimi nina nyimbo 2, moja imeshatoka na video, japokuwa video sijaposti, lakini ndio hivyo.
Basi ningependa uweze kuimba hiyo nyimbo yako hata kidogo, ili kuweza kumshindikiza rafiki yako na hiyo nyimbo.
Rafiki yangu ni kweli, na kuna ngoma kabisa namwandalia rafiki yangu, kwa sababu alikuwa akinishauri sana, alikuwa akiniambia popote mtu pambana, kama hiyo ndio kazi ambayo naona ni nzuri kwako, endelea na kazi yako, na siwezi kosa kabisa kumwimbia. Ndio
Sasa ningependa sasa uweze kuimba nyimbo yoyote ambayo basi utaona kwamba hii hapa itamfaa ili kuweza kumwaga basi hata na nyimbo kwa mtazamaji atakayeangalia basi aweze kujua kwamba kaka Sele alimuimbia braza yetu pale nyimbo ya kuweza kumwaga. Sasa basi labda ningependa kujua huo wimbo wako ambao ulienda kuuachia, basi hata uweze kuuimba huo huo. Unajua ukitupa hata uonjo inakuwa inapendeza sana, kwa sababu kama alikufundisha au aidha alikufundisha kitu kwamba uweze kuimba nyimbo kama hii, inawezekana labda hata ukiuimba hapa itakuwa inapendeza sana. Tuusikie ule wimbo ambao alikuchangiza hata yani alichangiza wazo lake hapo kwenye huo wimbo.
wimbo ambao kabisa alichangiza wazo lake ilikuwa nikiimba hivi: kila nikitafakari mawazo yanikumba jamani, Hivi nilivyoumbika jamani, kwani nimekosa nini? Mungu ndo aliyeniumba, siwezi kumpinga jamani. Sasa kwa nini mkiniona mnanicheka hadharani? Natamani nivuke ng'ambo, ila naishia njiani. Najitahidi kikomando, najua ipo siku nitawini. God bless maisha yangu, ili kesho niwe na kwangu. God bless maisha yangu, ke niwe na kwangu.
Aisee. Bwana, nyimbo nzuri ambayo kaka yetu Sele hapa ametuimbia ya kumweza kumkumbuka braza yetu, hata japokuwa ametuacha, lakini alimpa wazo la kuimba nyimbo kuhusiana na maisha yake jinsi anavyoishi. Hivyo basi tutakukumbuka kwa hilo ambalo umelifanya, litakuwa ni jambo la heri sana. Basi ningependa uweze kuwaambia kwa wale ambao wanakuangalia, labda waweze kusaidia kitu kwa kazi yako ambayo unaifanya, labda wakudhamini hata kwa nyimbo moja au mbili, ili kuweza kuimarisha kile kipaji chako kuweza kuendelea mbele zaidi ya hapo.
Ndio, mimi nilikuwa nahitaji kabisa sapoti kwa sababu kwa mazingira ninayo mimi na hali ambayo mnaniona hapa kwenye kamera, yani ni maisha magumu sana kabisa, japokuwa najitahidi kwa sababu ni kipaji changu, siwezi nikaacha kipaji changu, lakini nilikuwa nahitaji sana sapoti, na naweza nikasema kwa mtu yoyote yule ambaye ana moyo wa huruma, basi atoe chochote kitu kwa ajili yangu. Ndio.
Asante sana. Basi neno moja kwa Sadi TV ambayo imekuja kutazama kwa siku ya leo na kuweza kuzungumzia mambo mawili au matatu ya kuhusiana na ndugu yetu Heritier pamoja na kipaji chako ambacho upo nacho. Neno moja kwa Sadi TV.
Mimi naishukuru sana Sadi TV kwa sababu ya kunioji na kuendelea kunisapoti kwa kunioji. Naishukuru sana Sadi TV na Mungu azidi kuwabariki watumishi wa Sadi TV pamoja na management wa Sadi TV kwa ujumla. Nawashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki kwa sababu hamnitenge, kila mnapopata shida mnakuja kwangu kuniangalia. Ya nashukuru kabisa.
Bana akawa amempa wazo kwamba aweze kuimba nyimbo kama hii hapa, inaweza kukupeleka mbele kidogo. Hivyo basi yeye amesema kwamba ana kipaji cha uimbaji. Japo tulikuwa tumekuja kwa mada ya kuzungumza naye kuhusiana na braza, maana tulikuwa tukimwona naye siku zote akiwa anashirikiana naye. Hivyo basi ana mengi ya kuzungumza, lakini tumeona kwamba tuweze kumwacha kwa sababu msiba bado haujaisha. Pale msiba ukiisha basi tutaweza kumtafuta siku nyingine ili kuweza kupiga naye story. Hivyo basi kwa yule ambaye atakuwa ataguswa na hili, basi aweze kumsaidia hata kwenye kumdhamini hata nyimbo moja au mbili, itakuwa ni vizuri sana kwa yote yule ambaye atasikiliza kipindi hichi kuanzia mwanzo hadi mwisho, basi atakutana na mazuri mengi ambayo tumeweza kuyazungumza, kitu kama hicho. Basi ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official, nyuma ya kamera yupo Mason Creator, na tukiongozana na dada yetu mrembo sana ambaye anaitwa Beyonce. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye bye.
Sadi TV, in God we trust.